Tunayo magazeti sita hapa, ikiwa matatu ni ya michezo na matatu ni ya habari za kitaifa na kimataifa. Tukianza na habari za michezo, tuna gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni Okwi awatikisa Tambwe na Msuva. Katika ukurasa huo huo, Neymar aeleza kilichomliza. Samatta alilia Taifa Stars na Simba Sports Club kushusha vifaa hatari. Real Madrid yamtaka Sterling kwa dau dogo. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni Okwi awatikisa Tambwe na Msuva na Simba kushusha vifaa hatari. Simba vile vile wanasema tutarudisha heshima. TFF yaruhusu wageni 7 ligi kuu bara. Shirikisho la soka Tanzania TFF limeongeza idadi ya wachezaji wa kigeni wa kusajiliwa na klabu za ligi kuu Tanzania bara kutoka 5 hadi 7. Taifa Stars yamuumiza Samatta. Tunakwenda katika ukurasa wa 3 ambapo habari kuu ni Mbeya City yamkomalia Mwambusi. Na katika habari picha hapa tunamwona Juma Mwambusi akitoa maelekezo kwa wachezaji wake katika moja ya mechi za timu yake ya msimu huu. Natumai Juma hujambo huko Mbeya. Hali kadhalika katika ukurasa huo huo, timu mbili za saka saini ya Mwaikimba na Jabir Aziz asain Mwadui FC. Waingereza watatu waitaka Maji Maji na Membe atangaza neema kwa wanamichezo wasanii wa nchini Bongo. Katika ukurasa wa 4 habari kuu hapa ni Taifa Queens hatihati kwenda Namibia na Alan Kamote bingwa wa UBO. Kigi au ligi Kinondoni yazidi kushika kasi na Pemba wataka uwekezaji sekta ya michezo. Kilwa Road yatesa fanya kweli kiwanjani. Diwani wa Kibada amwaga vifaa vya michezo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni mbwa kala mbwa. Neymar, Messi, Ronaldo hakuna mbabe Ulaya. Na Dani Alves kucheza AC Milan ni heshima. Hiyo ndio kauli yake. Carlos Tevez akaribia kutua Liverpool. Tunaondoka katika gazeti hilo la Bingwa na sasa tuna gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni makosa 10 mkataba wa Simba na Singano. Umeainishwa vipengele hivyo 10, ila ni kwamba tu katika mkataba unaoishia 2015 umechakachuliwa mara 5, haueleweki na unajichanganya mara 5. Na katika huu unaoishia 2016 umechakachuliwa mara 3, haueleweki na unajichanganya. Mavugo rasmi kuvaa uzi wa Simba na Messi Iniesta wafunika show katika Ujerumani. Mbwana Samatta ataja siku atakayotua Yanga na Arsenal yachomoa dau la milioni 25 kwa Schneiderlin. Katika ukurasa wa pili, Stars yale yale yafia Kigali. Kamote Mashali wachapa kwa KO. Christian Bella aonyesha ufalme Da Live na sakata la Messi ni somo tosha kwa wachezaji. Simba yaingilia anga za Azam. Na katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Champion ni mkataba wa Simba na Singano wakizungumzia yale makosa 10. Mavugo rasmi kuvaa uzi wa Simba na Pluijm atua da alfajiri kuanza kazi kesho. Mwadui yaonyesha Yanga jeuri ya fedha. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion ambapo habari kuu hapa ni ligi ya mabingwa ambapo Messi, Iniesta wafunika show Ujerumani. Na kigogo mwingine FIFA akomba shilingi bilioni 22.
Tunaachana na gazeti la Champion na sasa tunapata gazeti la Mwana Spoti ambapo habari kuu hapa ni mapedeshe wa Yanga waitingisha Simba. Bonge la kocha lanukia Simba na United yamuibukia Harry Kane. Blatter azushiwa kimeo kingine na Juve yakiri Barcelona ilikuwa bora kuliko wao. Tunakwenda katika ukurasa wa pili na tatu ambapo habari picha wanasema ingekuwa vipi Kaseke angefanya hivi taifa. Na tunaona hapa katika habari picha yenyewe beki wa Barcelona Gerard Pique akiwa amejitanda wavu wa goli aliyoukata mara baada ya mechi ya fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Juventus juzi Jumamosi. Alichokifanya ni kosa kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka la Ulaya. Katika ukurasa wa pili, mapedeshe wa Yanga waitingisha Simba na Kipanga ajifunga pingu miaka miwili JKT Ruvu.